Sasa hivi tuna ndume, sasa hivi tuna jitu, japo hana misuli, lakini amejaliwa kuwa na misuli ya kwenye hekima na kwenye akili. Na huyu mtu si mwingine mbali ni yule Mwenyezi Mungu anamwandaa kuja kupeleka nchi ya Kenya katika nchi ya lulu, katika nchi ya dhahabu, katika nchi ambayo itakuwa na njaa tena wala kilio, nchi ya Kanaani. Late, I can justify and testify that we have intelligent, brilliant speaker we have in currently. And I will ask you that from today henceforth, what a manager should cease from being a politician but be a speaker of this parliament. Mr. Speaker, maybe to introduce myself, I'm James Maingi Kimondiu, Alliance also known as an enemy to enemy and tribalism. Mr. Speaker, maybe I want to give out my views, or rather my opinion, or rather contribute pertaining the today's motion. One being about whether ODM fraternity splitting or rather not. I want to begin by saying this. ODM is no more politically. And I'm speaking this without fear of contradiction or rather fear of intimidation. Mr. Speaker, the time you saw Raila Amolo Odinga being spin pulled, or rather went to the route of fraternity, and he was given a share of the cake, the big cake, is when we buried ODM in the grave of political arena. Maybe due to the interest of many, Mr. Speaker, allow me now give my views through Kiswahili. Mr. Speaker, masuala ya ODM Kenya, hiyo mimi siwezi nikaizungumzia kwa sababu mimi kama mchanganuzi wa siasa ninaamini kwamba hakuna ndume ya ng'ombe ambayo itawika ama itakuwa kwenye zizi la ng'ombe miaka nenda rudi. Huwa ile ng'ombe inakuja katika expiring date, either ina dedi ama inachinjwa, panatokezea ng'ombe mwingine aliyekuwa katika ile ujana ujana na kutokezea anakuwa katika ule ujamii ama katika mfalme wa ile boma. Na katika masuala mazima ya kisiasa, sasa hivi tuna mfalme, sasa hivi tuna ndume, sasa hivi tuna jitu, japo hana misuli, lakini amejaliwa kuwa na misuli ya kwenye hekima na kwenye akili. Na huyu mtu si mwingine mbali ni yule Mwenyezi Mungu anamwandaa kuja kupeleka nchi ya Kenya katika nchi ya lulu, katika nchi ya dhahabu, katika nchi ambayo itakuwa na njaa tena wala kilio, nchi ya Kanaani. Naye huyu si mwingine mbali ni yule kiongozi ambaye Wakenya wote wanajua ni mweupe kama pamba, Mheshimiwa Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Na naongea maneno ninaamini ya kwamba si maneno yangu, ila ni Mungu ananitumia leo hii kama chombo niweze kufahamisha ulimwengu mzima kwamba Mwenyezi Mungu anatutafishia njia ya Kalonzo Musyoka. Na ndio maana vita imeanza ODM, ODM is dead. Sasa tumeenda pale Mlima Kenya, Mlima Kenya now is going. Sasa tunabaki na huyu mwanaume ambaye ni Kalonzo Musyoka. Na pengine nielimisha aliyetoka hapa kitu kimoja. Gachagua hata kuja kuwa kingpin pale Mount Kenya. Hii ni siasa nzito, ni siasa nataka ufungue area. Gachagua kupata deputy president Ilikuwa ni just because of sympathy of being having a lot of money more than Kithure Kindiki. When they went vetting, when they voted who to be the deputy president, Kithure Kindiki gained up 90, 99% of the vote wale pale alipokuwa anapigia kura. Huyu Gachagua alipata only 1%, kura moja peke yake, lakini kwa sababu alikuwa na Lukasa Mbongo na Kithure, Lukasa Mbongo yake unajua ni ile ile ya kuuza mgokaa na muraa, ikawa hakuna otherwise, ndio Gachagua akawa deputy. Na wacha nikwambie John, wakati uliona Gachagua alijaribu kumsukuma Uhuru Muigai Kenyatta kwenye ukuta na kumweka aibu, huo ndio ulikuwa mwisho wa Gachagua kuwa kingpin pale Central. My friend, hakuna mtu atakuja kutusumbua pale Central kama Uhuru Muigai Kenyatta. I am telling you this for free. Uhuru Kenyatta anaweza lipa Wameru wote kile wanachotaka, wote wale Wameru, wa Embu, Wameru wale, ile ukoo wote ule wote wakapewa pesa, wakasema tunasema ni Kithure na ni Kithure, ikawa hivyo na akasimamisha. Lakini huyu Gachagua, mimi naweza kuambia politically, in fact ana bahati, anamalizwa na Ruto na anamalizwa na Uhuru at the same time. Hii ni siasa ambayo imekomaa, imeenda darasani. Hii ni elimu part 1, part 2 ni mwenzangu hapo. Hii ni elimu part 1. So mimi naweza sema wacha watu wa Central wapigane. Hizi ni zile tunasema hasira za mkizi, furaha kwa mvuvi. Na mkizi ni hawa ODM we Mount Kenya na mvuvi ni Kalonzo Musyoka. Potelea mbali, wacha iwe hivyo. Nayo ndio maombi yangu. Hiyo nishamaliza nayo.